Sio alianza kuomba kumwachia Roho Mtakatifu. Mipango. Mimi naamini ya kwamba yoyote ambao unasema unampenda Mbarikiwa, toka nenda ongea. Watu wote wenye nafasi ambao wanaweza kawa na wajibu au wakawa na uwezo wa kumtoa Mbarikiwa Mwakipesile pale, nenda kaongee nao, waambie kwamba pale alipo anaumia, pale alipo anateseka, pale alipo mke wake yuko kwenye ugonjwa na hali nyingi ngumu, kwa hiyo anaweza kapatwa na jambo lolote pale alipo. Kwa hiyo nenda kaongee, usimwachie roho. Mungu sio kama yuko pale anamjaribu ili ampitishe kwenye tanuru. Wewe akifia pale, wewe ndio utakuwa ulihusika kuua. Sio kama ni Mungu au alipenda kuondoa watu wema mapema. Watu wema wanaondoka mapema kwa sababu ya uzembe wa watu wema, wanashindwa kuchukua kwenye nafasi zao mapema. Ya, haleluya, mtu wa Mungu uliye popote ulimwenguni, ambaye kwa dakika hizi chache sana ambazo Mungu Yesu Kristo amekupa neema ya kunisikiliza leo, ndani niongee kwa ufupi sana, lakini ndani niongee moja kwa moja kwenye mada ambayo inasema watu wenye haki ndio moja kati ya watu wanaohusika kwenye vifo vya watu wenye haki. Tunapokuwa tumesikia msiba, mtu amekufa, sema ni mapenzi ya Mungu, watu wenye haki, watu wema wadumu. Sio kwamba watu wema wadumu kwa sababu ni hawadumu. Watu wema ndio ambao wamesababisha wema wenzao wasidumu muda mrefu kwa sababu ya maisha yao na mwenendo wao na imani zao walizonazo kuhusu wema wanaokuwa wanaofanya. Lakini watu wema ndio ambao wamekuwa sababu ya watu wema wenzao kufariki. Angalia watu waovu, ambapo muovu mwenzao anapokuwa amepatwa na tatizo, wao hulichukulia tatizo kama tatizo, wao walichukulia tatizo kama ni moja ya majaribu. Sisi mwenzetu akipatwa na tatizo kwamba hapana, huyu anajaribiwa na Mungu, yuko Mungu anampitisha kwenye tanuru ili akatokee mbele kama dhahabu, yuko Mungu anamjaribu na kuipima imani yake, yuko Mungu anamuimarisha, anatakaje kumfanya kuja kuwa mtu mkubwa sana. Usimwone anapitia hapo kwenye matatizo. Lakini ukiwaangalia wema kama waovu wenyewe matatizo akimkuta mwenzao, huwa anajua kabisa hili ni tatizo, na tumwachii Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho tu. Ulimwengu wa roho wa waganga tutaenda, lakini kwenye ulimwengu wa kushughulikia tatizo, huyu mtu mwenzetu asiwe kwenye hii hali aliyepo, bado huwa anashughulika kwenye namna za kimwili kabisa, hawamwachii roho kwamba atafanya. Sisi watu wema huwa tunamwachia roho kwamba Mungu atamtetea tu, yuko kwenye kipimo, yuko kwenye kipimo cha Mungu hapo. Mungu anampitisha kwenye kipimo, kwa hiyo Mungu atamtetea tu. Wenyewe waovu huwa hawafanyi hivyo, hawaamini hivyo kwamba Mungu tu atamtetea tu, atamtetea. Wao huwa wanaenda wanafanya, pa kwenda kutoa hela wanatoa, pa kwenda kuongea na mtu kwamba huyu pale asikae kwenye matatizo pale atakufa. Hivyo mwenzetu siku tunafanya kama saizi mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yuko jela, lakini watu wema ni wachache sana wanaokuwa wanaongea kwa habari yake, na hata wanaosema wanampenda kwenye nafasi fulani hawako tayari hata kujaribu kwenda kuongea kwamba hapana, ndugu yetu yuko kule, akiendelea kukaa kule na hali yake ni mbaya, anaumwa mkono na hali nyingi za kwenye mwili wake haziko vizuri, anaweza akafia kule magereza kule, mumtoe. Hamna naye anasema wote ataliona nafasi, wanasema tu Mungu, Mungu, Mungu atamtoa tu, Mungu atafanya jambo, Mungu atafanya jambo. Lakini wao waovu, angalia kina Mbowe walivyokuwa mpelekwa jela, wenyewe hawakumwachia Roho Mtakatifu kwamba atafanya, yuko kwenye kipimo cha Mungu. Anataka Mungu anataka amfanye Mbowe aje kuwa mtu mkubwa sana hapa Tanzania. Mungu anampitisha kwenye tanuru ili aje ang'ae mbele kama dhahabu. Hawakumwachia Mungu tu. Mwisho wa siku, pamoja na kesi za uhaini, zile kesi zote kama mpatia za kifungo cha maisha, lakini mwisho wa siku rais akatoa msamaha, Mbowe akatoka kabla hata wakati ambao alikuwa ameupanga. Lakini sisi watu wa ulimwengu wa roho, sisi tunamwachia Mungu. Hata nyie ambao mko kwenye nafasi fulani, na nyie bado mnamwachia Mungu, nenda mkaongee kwamba hapana, rais ule mtu ni mwema, ona amewasaidia wale ambao walikuwa ni walevi wale, amewasaidia sisi ambao tulikuwa tunajichua, wenye mawazo ya zinaa, ambao walikuwa ni makahaba, malaya, mashoga, wote amewasaidia kwamba wale pale ilibidi wawe mashoga wale, amewasaidia, wamekuwa ni watu wema saizi. Wale pale ilibidi wao wamekufa, wamehesabiwa mauti, lakini saizi wamekuwa ni watu wema. Kwa wenyewe waovu wanaongea, ndio maana Mbowe sasa tunamuona mtaani. Sio kwamba ni Roho Mtakatifu alimaliza kipimo chake. Ni watu walienda kushughulikia kwamba bana Samia mtoe yule pale, Rais Samia mtoe yule pale, pale jambo lile na lile pale ataumia, mtoe tu. Mwisho wa siku aje kusikia msamaha. Rais anatoa msamaha kwamba Mbowe atoke. Lakini sisi kama hii mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nani anaweza kumshuhudia ubaya kwamba pale na pale alimuumiza yule, alimtapeli yule? Wapi unaweza kumshuhudia ubaya? Zaidi ya yote amekuwa ni mtu ambaye anatusaidia, anatupa mitaji, anatupa vitu kadha kadha vya kufanyia kazi, ameyatoa maisha yake na vitu vyake kwa ajili ya watu wengine waweze kuvitumia kwa ajili ya wao wenyewe kuweza kuyaimarisha maisha yao.
Katika maeneo mengi sana hapo unaweza kulisoma lile andiko ya kwamba mchungaji hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Lakini ukiangalia wachungaji wetu wengi sana tulionao katika makanisa haya tunaita makanisa ambayo yana misalaba kwa juu, basi unakuta ni watu ambao wanakuwa wanakamua tu kondoo ambao hata saa nyingine hatuna maziwa, basi wanakamua na damu humo humo, mwisho wa siku akaondoka na kufa. Watu wanakuwa hawana hamu, hawana shauku kabisa ya kwenda makanisani kwa sababu ya michango walionayo. Lakini ukiangalia ule moyo wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambao amekuwa nao katika namna nyingi sana, na hata mtoto wake kuuawa katika harakati za kutaka kusaidia watu, mtoto wake humo akauawa na watu wengine wanakuwa wanajitapa ya kwamba sisi na tulifanya hivyo tukajua kwamba anatulia, lakini hajatulia. Kwa hiyo tunashikilia na kesi zake mahakamani ili tuone kwamba hajatulia, na mwisho wa siku amempeleka magereza. Na ile sala ya magereza hapo imeandikwa magereza urekebishaji. Sasa nakaa jiulize, hivi urekebishaji, kwa mfano Mbarikiwa Mwakipesile wanamrekebisha aweje? Yaani wanamrekebisha aweje kama ni wema? Basi kwenye sifa yoyote wema unaweza kukosa kumtaja kama hajaenda magereza. Sasa unaposema unaenda magereza urekebishaji, kwenye ile swala ya wafunga ndio ilivyoandikwa magereza, chini hapo urekebishaji, kwenye ile logo yao hivi magereza urekebishaji. Sasa unajiuliza kwamba huko urekebishaji, tuseme Mbarikiwa Mwakipesile unamrekebisha nini ambacho utasema ajirekebishe? Kwa sababu kuongea ukweli ya kwamba bandari tunapigwa na DP World na huo mkataba wao kwamba ndo mkamrekebishe akubali kuwa nyumbu. Sasa sijajua mkamrekebisha nini, kulia kwa habari ya kwamba mtoto wangu kauawa na mtu ambaye ana uhakika naye ya kwamba ndo amrekebisha. Sijajua kitu gani ambacho wanataka wamrekebishe. Lakini zaidi ya hayo, hebu ngoja nikusomee maandiko kadha wa kadha hapo uone vile waovu ambao wao hupanga mipango wa machilo. Kama sio kama watu ambao wamekuwa na nafasi fulani mnashindwa kuongea kwamba hapana, rais hapa fanya jambo, huyu mchungaji ni mwema. Sikia katika hii Mithali 1 mstari wa 19. Sikia. Anasema hivi: ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wa walionayo. Huwa anapanga mipango, mimi na tamaa ya mali, nataka niipate mali ya ule mtu. Aanzi kumwachia roho kama niende. Anafanya mipango ya wazi, yani ya mwili kabisa, huu mwili wa kawaida, yani mipango ya ulimwengu wa kawaida, sio ulimwengu ule wa roho. Physically kabisa hivyo, wanaenda anatuma majambazi, wanaenda na bunduki. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu wenyewe tunabaki tunamwachia roho kama ndio yuko kwenye majaribu, Mungu anampitisha kwenye kipimo chake. Hapana, huo ni ufahamu wa kizungu, ufahamu wa kishetani. Yaani huo ni ufahamu wa kishetani sana ambao shetani amefanikiwa kuingiza kwenye akili za Waafrika wanaosema wanamwabudu Mungu au wanaomwamini Mungu. Mtu mwema akikutwa na mabaya, akipatwa na matatizo, kwamba huyu anapitia kwenye kipindi ambacho Mungu anataka aje kumuinua kama alivyomuinua Yusufu, kama alivyomuinua watu wengine kadha wa kadha kwenye Biblia, ndivyo Mungu ambavyo anampitisha kwenye tanuru ili aje atokee kama dhahabu. Lakini watu waovu wenyewe wakipatwa na matatizo, au tena ni Mungu anataka wainue, inakuwa ni kwamba wako kwenye matatizo. Soma katika hii Mithali hapa 37 na huu mstari hapa nisome ngapi? Hapa nianzie mstari wa Zaburi 37 na ule mstari wa 32, anasema hivi: mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kumtafuta jinsi ya kumfisha. Yaani mtu asiye haki humvizia mtu mwenye haki na uanza kutafuta, aanzi kuomba, anaanza kutafuta, yani nifanye mpango gani yule mtu mwenye haki aingie magereza, nimsingizie kesi gani hasa hizi, tumpe kesi ya kusajili ya kuendesha kanisa bila kibali. Lakini huku mitaani yako makanisa mengi sana ambayo yanaendeshwa bila kibali. Sikia katika ule mstari pia wa hiyo hiyo 37 mstari wa 13 anasema hivi: asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno. Yaani mtu asiye haki huinua mabaya juu ya mtu mwenye haki na kuanza kumsagia meno, sio katika ulimwengu wa roho. Mimi nakwambia kusema ya kwamba mtu mwenye haki amekutwa na matatizo na kusema ya kwamba ni Mungu yuko anamjaribu, mimi nakwambia huo ni ufahamu wa kishetani sana. Naona muda wangu umenibakia ni mchache sana hapa. Huo ni ufahamu wa kishetani, na tulipigwa na kitu kizito sana kichwani. Tulipigwa na kitu kizito sana kichwani walokole. Na watu wote ambao wanajifanya ni watu wenye haki na tunaomwabudu Mungu. Tulipigwa na kitu kizito sana kichwani. Tulipigwa na kitu kizito sana kichwani. Waangalia waovu. Biblia inasema, Yesu pia alisema, angalia watu waovu. Wao ni watu ambao ni werevu sana. Akatoa mfano ule kadhi ya ule wakili.
Alipoona kama bosi wake anataka kumfukuza, basi alienda kufanya mipango. Sio alianza kuomba kumwachia Roho Mtakatifu, mipango. Mimi naamini ya kwamba wote ambao unasema unampenda Mbarikiwa, toka nenda ongea. Watu wote wenye nafasi ambao wanaweza kawa na wajibu au wakawa na uwezo wa kumtoa Mbarikiwa Mwakipesile pale, nenda kaongee nao, waambie kwamba pale alipo anaumia, pale alipo anateseka, pale alipo mke wake yuko kwenye ugonjwa na hali nyingi ngumu, kwa hiyo anaweza kapatwa na jambo lolote pale alipo. Kwa hiyo nenda kaongee, usimwachie roho. Mungu sio kama yuko pale anamjaribu ili ampitishe kwenye tanuru. Wewe akifia pale, wewe ndio utakuwa ulihusika kuua. Sio kama ni Mungu au alipenda kuondoa watu wema mapema. Watu wema wanaondoka mapema kwa sababu ya uzembe wa watu wema, wanashindwa kuchukua kwenye nafasi zao mapema. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, kwamba tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa maana